Masai, please. Unajua tumekuja kuongea tafadhali. Masai, tumekuja kuongea.
Tunabonga aje na hii mtu?
Masai, please. Tuketi chini tuongee.
Masai, utulie.
Masai.
Ona, ona.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi inafanya amazing zaidi. Mazee, nashukuru sana kwa support yenu bwana. Zidi kusubscribe, zidi kulike angalau tupande juu zaidi. Na leo kwa kweli kuna jamaa mmoja ambaye vitu ambavyo vinaendelea unajua kabisa Maasai Lenana ndio hivyo vitu vile happen. Nadhani kuna link hapa chini kwenye comment section nimepin, angalia the last episode uone vile ilikuwa. Kwa kweli leo Victor amekuja kuomba Lenana msamaha.
Una hii naomba nani msamaha hii?
Hapana bwana Masai, hapana.
We.
Bro, tafadhali.
Tafadhali tu.
Watu umesema aje?
Bro, tafadhali, sikuwa nataka tupigane please. Yeye amekuja kwa uzuri kuomba msamaha na kuna vitu ambavyo anahitaji kukueleza.
Anaomba msamaha nini huyu? Unaomba msamaha nini?
Bana, hata
Wewe hata wewe kama ni wewe, mtu amekula bibi yako, unakuja kuomba msamaha aje?
bibi yako sikumkula.
Na wewe nikuuliza aje?
Mimi bibi yako,
So wewe iko na mke, wewe siko na bibi.
So akona bibi.
Hizi mtu iko na bibi na watoto. Yaani wewe ila kwani bibi yako anakuanga amebeba ndoa ama amebeba, kwani
mimi bibi yako sikumkula. Bibi yako sikumkula. Ni venye alikuwa ananibembeleza tu nimkule.
Tafadhali.
aweze kutoshelesha huyo mtu?
Tafadhali naomba tuongee kwa uzuri please. Unajua nimekuja to solve unajua. Masai, please.
Hii kitu hakuna mambo ya kusolve hapa. Hii kitu mngefanya kwanza network hii.
No, no, no. Unajua mimi ndo nimewaita tuongee tafadhali.
Ah.
Unajua pia yeye ndo amenitafuta mimi nikaona.
Kutuita si suluhisho hapa. Unaona?
Mimi bibi yako sikumkula.
Huko kupata na hii kitu ilikuwa na kuna nilipata nini hapo, hiyo kitu ilikuwa mama yako kwa CD.
Hiyo mimi sijui, mimi sikumkula.
Ilikuwa ni chumvi.
Ndiye alikuwa ananibembeleza.
Kwa hivyo ilikileta yenyewe hapo ndani.
Yeye ndiye alikuwa ananibembeleza sasa nimkule, lakini nilikataa, mimi mwenyewe nilikataa.
Ulikataa, ulikuwa unafanya kwa kitanda yangu. Eh?
Bana.
Ulikataa ndio sikatai. Wewe wakati ulitoa miguu zako huko pale ukaleta hapa, huko unajua kwamba unakuja kwa nyumba ya Lenana.
Alinipigia simu nikajua venye tunakujanga na wewe, nikakuja, nikajua uko kwa nyumba.
Yeah. Yes.
Nikapata akaanza kunibembe.
Mpaka natoa shati kwa nyumba ya Lenana atu alikuwa anakulazimisha. Bwana wewe ni mtoto, alitoa msalaba akaweka ndani. Eh? Eh.
Sikuweka, mimi sikufanya bibi yako.
Okay bro, unasema hukufanya na sisi wenyewe kusema kweli tulipata CD na CD moja imefunguliwa. Alafu hadi kuna I think there were some spams kwa hiyo CD. So unataka kusema hukufanya bro. Okay, umekuja kuomba msamaha.
Hiyo mimi si.
Masai, naomba tu akuacha kuelezea kila kitu na because anahitaji kuomba msamaha.
Au sio muda wa mtu kunieleza, ananieleza nini? Unaeleza nini?
Bana, nisamee msamaha. Naomba tu msamaha. Wewe ni beshte yangu. Na bibi huyo wife.
Besha yangu ni anakuja kukula bibi.
Hapa bibi yako sikumkula, sina kwambia sikumkula.
Sasa twende pole pole, twende pole. Sasa waje nirudishe moyo, mwacha nirudishe moyo chini. Hiyo CD ilikuwa hapo chini na imetoboka na iko na hiyo uchafu ndani. Hiyo uchafu ilitoka wapi?
Hiyo CD mimi sijui. Mimi sijui hiyo si mambo na.
So bro, nikuulize kwani ulikuwa umelala akakukula?
Hapana, mimi sikufanya juu hiyo CD mimi sijui.
Na hakika hujui mambo ilikuwa. Na unajua hiyo kwanza
Bro, please weka hiki kitu chini tafadhali. Bro, niheshimu tu tafadhali.
hapana hii unajua hii kwa kimila ya kikwetu hii waweza wekwa chini.
Niheshimu tu.
Na hii inakuanga ku discipline nyang'au kama hizi.
No, no, no. Bro, tafadhali.
Hii ina hii.
Unajua ikiwa hivyo hatuwezi elewana. Ikiwa hivyo hatuwezi elewana because unajua yeye pia amejua amekosea na anaikuja kuomba msamaha. Bro, I want you to apologize genuinely.
Bana, mimi naomba msamaha, lakini mimi sikukula bibi yake. Na hata ningejua unakuja kunileta huyu msanii aanze kunipigia, aanze kunifanyia hivi, hata anataka kunipigia hapa, singekuja. Juu ni best yangu na anasema bibi yake nilikuwa bibi si kukula.
Atukukutwanga umaitwa wangu na Masai wewe.
Masai, please. Masai. Masai, niheshimu.
Oya.
Masai, Masai,
Huyu mtu unajua.
Masai, please. Masai, unajua Masai.
Unajua saa zingine, unajua mtu nilimpatia heshima.
Masai.
Nilimpatia heshima kama ndume ya mwenzangu. Sasa hii bado anabeba hizo mamugu zako hapa unakuja tu kwamba Masai msamaha. Kweli hata hiyo na make sense kweli hata ukiangalia kuna kitu ya busara. Hii? Wewe nakwambia nikipatiwa dakika 5 tu.
Okay, Masai, huyu ni best yako.
Dakika 5.
Huyu ni best yako na kwa kweli amekuja kuomba msamaha.
Nikikuwa na makukonfat.
Victor. So Victor, wewe mwenyewe unasema hujakula dem na hizo CDs ni za nini zilikuwa hapo?
Hizo CD mimi sizijui. Mimi najua tu sijamkula.
Wacha kukataa kitu inaonekana.
Masai, Masai.
Kile kuna kataa ile kitu inaonekana na macho. Unasema kukula aje?
Au kukula aje na hiyo CD kwani hiyo kununua kwa duka ileta ilikuja kama imemwagwa ndani.
Okay, kama ukukula, hebu tuelezee vile ilikuwa because tulipata CD hapo chini, alafu wewe mwenyewe ulikuwa umetoa shati.
Hii mtu anacheza na akili yetu hii. Hii mtu anatusoma.
Ngoja ni Okay, tulipata CD hapo chini, si ndio? Zimetumika na kila kitu kiko hapo chini. Masai, tafadhali, naomba sasa unipe muda niongee naye.
Hapana.
Niongee naye tafadhali.
Sasa kunikuuliza aje? Hata wewe kama ni wewe kweli. Hii mtu ni mtu akupatia muda atatoa kuwa na conversation.
Okay, nataka nimuulize swali moja. Swali moja. Bro, tulipata zile CD pale ile nyumba ya yule mwanamke, si kweli? Wewe mwenyewe ukawa kabisa umelala na umemshikilia, nikiingia kwa nyumba mimi mwenyewe pia niliona. So mbona unakuwa kama unadanganya? So okay, hizo CD zilikuwa za nani?
Hizo CD mimi sizitambui na hata kwanza unajua
Unaona venye anajifanya innocent, unaona venye anajifanya innocent hapo.
napenda mke wangu sana na singependa.
Kama ulikuwa unapenda mke wako, upo ulikuwa unafanya aje? Ulikuwa unafanya nini hapo? Wakati ile ulitwangiwa simu kutoka kwa wote, huko unajua naenda kwa bibi ya Lenana.
Yeye ndiye alikuwa ananibembeleza tu. Yeye ndiye alikuwa ananibembeleza nifanye, lakini
Kukipapalaza uko na mtambo wangu ama una mtambo wangu? Si ungevudunga mtambo useme Lenana kuna mtu ananitwangia simu na anakaa ni wife.
simu yangu ilikuwa imezima. Ilifika ikazima.
Kama hata nilisema hujui mahali unaweza kunipata. Hujui mahali unaweza pata Lenana.
Sasa singekuja jua tulikuwa nishafika kwa nyumba. Nilikuwa nishafika kwa nyumba na singependa hii maneno ifikie.
Na wewe nikuulize, umeenda kwa nyumba ya rafiki yako mahali, umeenda kwa nyumba ya rafiki. Na umeona kabisa kabisa kweli Lenana mwenyewe hayuko. Uweze tumia ubongo useme hapa lazima kuna kitu naendelea, hata kama labda endelea kuseduce. Uweze ona labda kuna maneno yanaendelea hapo, useme acha nijulishe mwenye nyumba.
So uko na bibi bro?
I mean niko na bibi.
Na huyo mpenzi wako anajua anajua kinachoendelea?
Hata singependa ajue kitu kama hiyo.
Lazima atajua, najua kwanza leo lazima nifikishie hiyo mke wako ripoti.
Sasa kwa nini?
Lazima afike.
Sasa kwa nini?
Wenye umeharibu nyumba yangu hata yako itaharibika. Kwa kweli nakwambia ukweli, na kuanzia leo na leo lazima leo wache kuharibika yote, kuharibika kwangu na pia haribike kwako.
Mimi bana Masai nakwambia tu vizuri. Siji. Hapana Masai, usianze hivyo.
We.
Masai, Masai, please.
Usipeleke huko. Hiyo mimi sikufanya.
Lazima, lazima.
Sikufanya. Ndio sababu nimekuja.
Kwa hivyo wewe unataka kutengeneza kwako, lakini kwa Masai kumeharibika, si ndio?
Hapana. Hapana, ndio sababu nimekuja kuomba msamaha kwa sababu nimejua sikufanya. Sikufanya. Na wewe ni rafiki yangu sana, nakupenda kama rafiki.
Urafiki hivi ndio warafiki wanafanyanga. Unaona malulu kila mtu yala hii mtu nitatwanka hii. Ai.
Hapana, Masai. Masai, fanya hivi. Mimi I feel like unajua pia ni mbona hujauliza, unajua wewe nilikupa kuambia uliniambia hujaongea na mke.
Bana nikueleza unamtetea watu wana uko upande wake.
Hapana, sikumtetea. Sikumtetea, nauliza. Sasa bibi yako mbona hujamuuliza kama pia mbona ali
Sina muda ya kuuliza kitu kama hiyo. Sina muda. Muda ndio kuuliza vitu ya ujinga. Keja nikuuliza. Mtu mwanamke mwenye anajua ako na husband na ana struggle sana kwa maisha yake, alafu anakuja anafanya kitu kama kwa nyumba. Ile nyumba mimi nalipa, kitanda mimi nanunua. Kweli kweli, hata kama mtu ana hekima ya ile tu ya hekima ya kusaliwa na Mwenyezi Mungu, mtu anaweza kweli, unaweza fikiria aje? Alafu ng'ombe ingine hapa inakuja analeta ujinga kwa nyumba ya Lenana. We, nifanye tu tuko na heshima na hii kijana bure. We sasa tungekuwa tunaongelea mahali.
Mimi ukatanisamea tu kwa sababu
Wewe hiyo neno msamaha toka kwa mdomo. Nimekwambia tena mara ya mwisho. Hiyo mambo ya kusema naomba msamaha, ungekuwa unataka kuomba msamaha, ungeomba msamaha mwanzo. Ungesema Lenana, ungetuongea Lenana, hii mtu hii mrembo yako kuna venye anataka na mimi sitaki. Ungekuwa umetengeneza maneno.
sasa umejua ilikuwa ni mjuu, mimi nilikuwa najua uko kwa nyumba, mimi nikakuja kufika naye.
Wacha kujicontradict. Ulikuwa unajua kwa nyumba, hii nyumba iko na room ngapi ndani? Ulikuwa unajua niko kwa nyumba. Kwani nilikuwa nimejificha kwa makabati huko ndio ulikuwa nafikiri niko kwa nyumba? Hakuna mahali unaweza nenda na kama mahali huwezi niona.
So unasema hiyo nyumba iko na room ngapi hiyo nyumba? Hiyo nyumba ambayo unazungumzia unasema ina room ngapi? Si niliona ilikuwa ni bed sitter tu.
Sasa ndio nashangaa anasema ati alikuwa nafikiri niko kwa nyumba. Unajua ingekuwa ati ni nyumba ati kuna room 5 ama room 10 ndio angesema kwamba ati niko room nyingine. Lakini nyumba yenyewe nakaa sasa iko namna hii kila mahali ukipenduka hivyo umekamata kitanda, ukipanduka hivyo umekamata mata. Kwani watu ungeniona waseme Lenana yuko kwa nyumba? Well, hii mtu my friend. Si ume hii.
Okay, bro. You know, mi naona sasa mi nashindwa nitafanyaje because hawa watu wanajaribu sana, they don't want to Forgive each other because kitu ambacho kwa kweli mimi bro, kitu ambacho mimi nilikuwa nahitaji by the way ni msamaha, msameane, kila kitu kiwe sawa because na pia amesema usiende kuambia bibi yake. Wewe mwenyewe sijui.
Lazima kwanza napitia hapo najua nikitokanga na ng'ombe ile upande ya juu napitianga hapo kwake. Lazima nikipita hapo leo tuzungumza na bibi na nimwambie ile kitu ilifanyika kwangu. Upande wasipende. Wacha kiacha sasa kipujike yote mahali pote. Kila mtu akose.
Unajua Masai, sasa ukifika kwenda kuambia mke wangu hapo, si utakuwa unaanza kuharibu kwa sababu
Na sasa umeharibu kwangu. Umejaribu kwangu. Ujaribu.
nakwambia vizuri sikufanya. Mbona uelewi?
Kwa hivyo unataka kunikompanisha. Unataka kuleta mahanja. Kunataka kuni
Please. Masai, Masai. Wacha please.
hii mtu hii.
Masai wacha bana.
Masai bana.
Masai wacha.
Hii ni nani? Wewe ni nani? Wewe nakuuliza.
Masai.
Masai wacha. Masai wacha bana.
Nauliza wewe ni nani? Wewe ni nani hapa?
Hii Masai.
Wewe ni nani hapa?
Masai wacha. Masai wacha. Masai wacha.
Wewe ni nani hapa?
Masai wacha please.
Wewe ni nani?
Masai.
Masai wacha, wacha. Masai bana.
Hii Masai
Wewe ni nani?
Wacha Masai. Masai wacha.
Wewe ni nani hapa?
inakasirika aje?
Masai wacha.
Wewe ni nani hapa?
Masai please.
Nakuuliza.
Si omba msamaha, nakuomba
Masai please.
Ni wewe ni
msamaha
Masai wacha.
nani?
Masai.
Nauliza wewe ni nani?
Wacha Masai wacha.
Wewe ni nani unaniambia aje?
Masai wacha. Masai ai utamnyonga bana. Masai wacha.
Masai tunacha mchezo.
Eh?
Masai wacha. Unajua tumekuja kuninio.
Wewe ni nani?
Ngoja Masai wacha please. Masai wacha. Masai. Masai please. Unajua tumekuja kuongea tafadhali. Masai tumekuja kuongea.
Tunabonga aje na hii mtu?
Masai please. Tuketi chini tuongee.
Masai si utulie.
Masai.
Bwana.
Masai, Masai bana. Sasa unajua
Acha tu mimi niende. Kama
Kama ni kwenda ungekuwa umeshakamata mlango umeenda. Sio tunasema ria niende.
Masai. Bro, tafadhali. Bro, sasa tukifanya hivi tutasolve lini please? Tukifanya tutasolve saa ngapi sasa?
Wana sasa solve kitu kama hii kweli.
Eh? Sasa bro, tutasolve aje?
Solve. Bana. Wacha kama maji imezidi unga, kila kitu ienda mahali yake.
Hapana, hapana Masai. No, no, no Masai. Masai. Mbona Masai unakasirika hivyo? Unajua mimi nilikuwa nafikiri tutaweza ongea vizuri tu solve kila kitu.
Bana. Anaongea mbaya. Hata nikuulize kweli. Kwa ile nyumba kwa mapata CD imetumika hapo. Kila kitu inaonyesha wazi kwamba kitendo ilitendeka. Na baada anabeba mdomo anasema ati naomba msamaha. Msamaha gani hapo mtu anaombanga?
We, kumewaka, kumewaka.
Msamaha.
Mazee subscribe, subscribe, mazee subscribe, mazee subscribe. Wah, anyway, mazee comment hapo chini. Niambie nitafanyaje? Unajua nyinyi ndio familia yangu. Kama mimi singekuwa nafuatilia, kama sio nyinyi singekuwa nafuatilia please. Hebu comment hapo chini, like na uniambie ni kitu gani ambacho nafaa nifanye. Please, please. Bye bana. Jamani.